Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tumekuwekea hapa. Simba wameanza ziara ya anga kwa anga kusaka mashine mpya za kurejesha heshima msimu ujao wa ligi kuu bara, lakini pia na michuano ya kimataifa ambayo inaanza Septemba, wao wakianzia hatua ya awali badala ya mtoano. Za moto kabisa kutoka ndani ni vigogo wake wawili wako nchini Ghana kufuatilia wachezaji wanne ambao mwishowe watachagua wawili, ingawa kuna forward mmoja anaweza kutambulishwa weekend hii ambaye ni Augustine Okrah ambaye anachezea Bechem United. Huyu mchezaji analalamikiwa na wadau wa michezo wa Ghana kwa kukataa wito wa timu ya taifa ambayo ipo Japan kwenye mechi kadhaa za kirafiki. Wanadai amepiga chini wito huo ili amalizane na Simba, ingawa amefafanua alipiga chini kwa vile hayuko fiti. Okrah mwenye miaka 28 ametupia mabao 14 kwenye mechi 31 za msimu huu wa ligi ya Ghana akiwa na Bechem United. Kwa Okrah, Simba inaelezwa kuwa kwenye hatua nzuri ya kumsainisha mkataba wa miaka miwili na inaelezwa ni miongoni mwa wachezaji machachari zaidi kwa sasa. Habari za uhakika ambazo tumezipata ni kwamba viongozi wamepewa baraka na bodi ya Simba, lakini pia na miongoni mwa wastaa walioko kwenye rada yao ni forward Mkamerun anayecheza Asante Kotoko ya Ghana, Frank Mbella Etouga. Habari zinasema Simba wamepania ama kupata forward ya maana, lakini pia beki mbadala wa Serge Wawa pamoja na kiungo mkabaji. Lakini pia habari zinasema bilionea wa Simba Mohamed Dewji Mo yeye yuko nchini Dubai kwa ishu zake za kibiashara, lakini amekunjua roho na kuwaambia viongozi wa Simba watafute mafundi, pesa ipo. Ingawa Simba wanafanya mambo kimya kimya na kwa siri kubwa, lakini baadhi ya mambo ameweza kufahamika ni kumaliza mambo kwa haraka ili kupata muda wa kupumzika na kujiandaa na msimu mpya. Na kati ya malengo ambayo Simba wamepania msimu ujao wakiwa chini ya kocha mpya ni kufuzu nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kutetea makombe yao yote ya ndani ambayo wameweza kuyapoteza kwa msimu huu. Mbali na hilo, pia wamepania kucheza soka la kiwango cha juu na kupata wadhamini wa fedha nyingi zaidi ya walionao kwa sasa. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.